Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Napenda kukaribisha katika kurasa hii ambayo kurasa hii inakupa maudhui ya aina mbalimbali ikiwemo na darsa zinazohusiana na masuala mazima ya tiba zetu za asili. Nimekuletea faida chache hii ya sharubati. Hii ni sharubati ambayo ni rose syrup. Kwa hii sharubati inapatikana katika maduka ya dawa za Kiarabu. Kwa wewe ambaye unasumbuka na matatizo ya nuksi katika mwili wako, unasumbuka na matatizo ya vifungo vya kimajini katika mwili wako, wewe ambaye unasumbuka kwamba na unaota usiku lakini ukiamka asubuhi hukumbuki kile ambacho ulichokiota katika usiku huo, hii ndio suluhisho la tatizo lako. Kwa wewe ambaye una tatizo la nuksi, una mikosi mikuandama, au vile vile pia unaota usiku njozi lakini ukiamka asubuhi hukumbuki kile ambacho wewe ulichokiota, au unasumbuka na matatizo ya vifungo vya majini wa kishetani, basi tafuta hii rose syrup ambayo ni sharubati. Tafuta hii sharubati hata kama lita moja, jitahidi upate lita moja kwa ajili ili uweze kutumia kwa muda wa masiku mengi zaidi katika kujitatulia tatizo lako wewe ambalo utakalokuwa likikusumbua kati ya tatizo mojawapo nililozungumza. Kwa wewe ambaye unasumbuka na matatizo hayo, matumizi yake kama utakuwa unasumbuliwa na tatizo la njozi kwamba unaota usiku lakini ukiamka asubuhi hukumbuki kile ambacho wewe ulichokiota, basi jitahidi kutumia hii rose syrup kuwa unainywa mara kwa mara au kulamba, unaitumia mara kwa mara kwa kulamba, itakuweka vizuri katika tatizo hilo la kusahau njozi zako. Sawa? Na kwa wewe ambaye una nuksi na mabalaa, jitahidi kuwa unaiogea mara kwa mara. Ioge hii na sharubati mara kwa mara ili kutengeneza mwili wako kuwa na nuru, upendo na watu, uheshimike, kwa sababu hii ni rose haya. Umeelewa? Hii rose kwa haya maji, hii sharubati ni dawa ya pia ni dawa ya uvuto. Kwa hiyo jitahidi utafute na kisha uwe unatumia kwa matumizi ya kuoga mara kwa mara. Changanya na maji yako basi kisha unaweza ukaoga mara kwa mara, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Utapata majibu yaliyokuwa mazuri kuhusiana na hii sharubati juu ya kukuondolea matatizo ya nuksi. Basi kwa leo mimi niishie hapa. Kama utakuwa una swali na maoni, waweza ukaacha komenti yako hapo chini. Wabillahi tawfiki wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.